Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikukwambie na nikujulishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya kumjua Mungu. Watu wengi huwa hatujui tunalindwa na Mungu kivipi. Watu wengi tunahisi kama malaika wa Bwana labda utamuona, Roho Mtakatifu labda utamuona, au unasubiri mpaka ukuu wa Mungu uone kwenye maisha yako. Ndio maana watu wengi tumekuwa na hofu na mashaka. Muda mwingine tunamwogopa shetani kwa sababu shetani kuna vitu anavifanya vya kuonekana kwa macho, labda kuna vitu atarusha, lakini yote ni kwa ajili ya kutengenezea hofu. Lakini kumbe sisi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata tupate wokovu ulio tayari na kufunuliwa kwa ajili yetu. Leo ukijua kwamba imani ndo inayokulinda, ngao ni imani, nakupa uhakika kila mishale yote utaweza kuipinga hata isiyoonekana, kwa sababu vita yetu haionekani na watu wanaokuja kutushambulia hawaonekani. Kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 na kuonesha wazi wazi kwamba ukibeba imani, huo moja kwa moja ni ulinzi na ni ngao kuipinga kila mishale. Lakini neno la Mungu ni upanga, chepeo ni wokovu. Kwa leo usiogope jambo lolote. Leo usiteteleke kwa jambo lolote. Leo usihofie jambo lolote. Ni kweli hujapata unabii, ni kweli hujaota ndoto, ni kweli hujaona maono, lakini neno linasemaje? Neno la Mungu, Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 5 unasema hivi kwamba nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Ukijua siri hii, ukatengeneza ujasiri katika imani, ukamwamini Mungu, nakupa uhakika hata kama hakuna unachokiona, lakini ulinzi ulio nao kwenye maisha yako ni mkubwa kuliko kawaida. Leo anza kumwamini Mungu, ana mpango mkubwa na anakulinda kila siku, na usiogope jambo lolote, utashinda kirahisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.